Best shows ever.
Hello guys, ni Ajeni, hope mko fiti, hope mnaendelea poa kabisa. Mimi nasema by the way niko fiti, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia siku ya leo by the way. Siku ya leo naweza sema on my side by the way imekuwa siku yenye furaha, siku yenye fanaka. Lakini kama kawa kama dawa nakwambianga ni kitu cha kwanza ni ukifika hapa hivi una make sure umefanya nini? Una make sure umesubscribe, na ukisubscribe usahau kuturn notification bell. Kwa sababu gani na insist kuwa ukifika hapa hivi unafanya hiyo kitu nimekuambia ya kusubscribe, alafu ukisubscribe una make sure umeturn on notification bell. Unajua kuturn on notification bell ni ile time yenye nitakuwa like niki upload kitu, nikipost kitu, utakuwa like YouTube itakuwa inakunotify, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kufanya nini? Kupata an update ambayo nifanya nini? Nimeleta ama chai ambayo nimefanya nini? Nimeleta. So guys, kama kawa kama dawa, una make sure umetumia kale kemoji, nikutumia kale kemoji, una make sure umeongeza na ile comment safi kabisa, maana comment safi ninafanya kama kweli nijue kama kweli wewe ni mwana family ama wewe ni mnafiki tu kama wale watu wengine pale nje, ever ipo nje. Anyway guys, niliwaambia kuwa ni mimi like nikikuja hapa hivi, ukiona YouTube ikwambia Ramsey ameupload video, kuna sababu. Siwezi kurupuka nikakuja nikasema tu like wacha tulende nikapost tu. Lazima nilete kitu yenye ambayo pia utakaa na tunafanya kuelimishana, yeah. At long last by the way, umeona kwa vitu zenye tumepitia hapa nyuma, tumepitia wakati mgumu. Kama kweli ingekuwa nyinyi kama wana family by the way, I don't think kama tunge survive ama tungeweza by the no, but kulingana pia nyinyi mlikuja na mkajitokeza hapo katikati na mkatusaidia kama wana family, maombi nini, any support yenye ilikuwa inahitajika pale, by the way mlikuwa mna make sure tumepata that help. Na ndio maana nasema kweli hapa duniani by the way kuna watu tuko tofauti, tuko tofauti sana sana tena zaidi. Kuna wale watu wazuri, kuna wale watu wabaya. Si eti venye uko na roho nzuri by the way tu pia pale nje kuna mtu pia ako na roho nzuri, no. Si eti venye pia uko hapo na roho mbaya, moyo unakuja hapa comment kitu kibaya yenye hata hujafikiria, yenye kwanza ujienda choo kwanza ujipanguze wewe mtu anaambia wewe mtu mwenye uko na roho mbaya. Usifikiri uko na roho mbaya pia eti mtu fulani hapa atakuja pia akuwe na roho mbaya. Kuna hapa watu tuko tofauti by the way, watu tumeumbwa vitofauti. So wewe mwenye uko hapa na uadui, wewe endelea kuwa na huo uadui. Mimi hata siwezi kuuliza anything. Endelea kuwa na huo uadui. But guys, sijakuja ku address watu. Kuna kitu ambacho kimenileta hapa hivi. Na kitu kimenileta hapa hivi ni about my brother Shedi. Nataka in same way Nyako anasemanga na address mtu. Si eti na ku address juu tumekosana, no. Na ku address kwa uzuri by the way. Nataka nikupatie points zenye pia wewe utakaa uweze kuelewa kwa sababu gani nakuambia hiki na hiki na hiki na hiki na hivi. Yes, naelewa mimi ni mdogo wako, lakini sheria pia inasema ni mkubwa msikize mdogo, mdogo amsikize mkubwa, mdogo amsikize mkubwa. So mimi nakuomba tu japo sikio unisikize na unielewe kwa sababu gani nimefanya that thing kuleta hapa hivi kwa social media. Ni pia nataka pia uweze kuchukua time yako kwa hao fans wenye wako hapa hivi, hawa true family wenye wako hapa hivi. Nataka anything yenye wata comment pale upitie comments, upitie usome, uweze kuelewa. Hapo hivyo ndio utapata advice ambayo inafaa. Hiyo ndio kitu imefanya nikakuja nikasema acha nikuaddress na hapa. Si eti sina uwezo wa kukuja paka penye uko, niko na huo uwezo na uko na uwezo wa kukuja paka penye niko, lakini nimetaka nikuaddress na hapa so that tuweze kufanya nini, tuweze kusikizana. Nikiongea hivyo naongea issue about Farida. Nilikwambia Farida itabidi umemuoa. Kwa sababu gani nakwambia Farida itabidi umemuoa? Niko na reason zangu kadha wa kadha. Secondly, nimesikia umerespond na ukasema kuwa inabidi tuende kwa wazazi. Sikatai, kwa wazazi tutaenda. Lakini kwa wazazi tukienda, tutaenda kwa wazazi kama bado hamjarudi in good terms na Farida. Tutaenda kwa wazazi kama Farida bado ako na ile uoga labda utamruka. No, inabidi kwanza wewe utengeneze kwanza na Farida, mkuwe mko sawa, ndio tuchukue that jukumu hiyo nini ya kufanya nini, ya kufikia wazazi, ndio tuweze kuweka hii maneno kwa pamoja. Lakini sasa ukiniambia tuende kwa wazazi na wewe bado na Farida hamjapatana, hamjaongea, hamjaweka kila kitu sawa sawa, then unasema tuende kwa wazazi. No. Mimi nataka kwanza umchukue, umtafute Farida penye yako, which is najua kumpata ni rahisi. Hata sasa ukiniambia nimlete nitamleta, lakini venye mnajua bado si eti amepona. After that kitu bado ndiye ana recover pole pole. Kumbuka kitu kingine ndio hiki. Inafaa ujue. Farida, wewe umesema eti mimi simjui sana kuliko venye wewe unamjua. Sikatai, mimi simjui. Lakini Mtu pia unasomanga mtu. Unajua unaweza ona hivi mtu na ukimsoma utajua like mtu fulani ako hivi. So mimi naweza sema like venye niliona Farida, by then niliona Farida ni dem poa. Farida ni dem poa. Hiyo naye siwezi sema ati kwa oh, no, Farida ni dem poa. Hiyo nampigia kura, Farida ni dem poa. Kitu kingine ni huwezi sema eti utamuoa ama utamuoa ama utamuoa. Sema kauli yenye mimi nataka kutoka kwa mdomo wako ni nitaoa Farida. Kwa sababu gani? Mtoto wenyewe amekuwa hapa all his shit zikifanyika paka amekuja after umekuja ukakuwa single for long, mkapatana na yeye, sijui vile mlipatana, sorry for that, but mkaongea mkaelewana paka ikawa point mtoto wenyewe ndio huyo after ni harusi ikitokea ndio huyo akapata nini, harusi yake ikaribika pale pelikuwa na try ku find peace, wakamdunga na kisu. Sasa nikuulize, mtoto wenyewe huu uchungu mateso amepitia yote kwa ajili yako bro Shedi. Amepitia machungu yako kwa ajili yako, unataka kumwachia hiyo kisu kwa tumbo aende nayo wapi? Hiyo mshono ako nayo pale kwa tumbo aende nayo wapi? Hiyo miguu venye aliumizwa aende nayo wapi? Which is ni wewe mwenye amepata hizi vitu zote kupitia wakati mgumu wenye tumekuwa. Kama si hizi vitu zote kwa hapa katikati, msichana nyinyi saizi angekuwa akopoa. So hiyo kauli yenye unasema tutachoose kama utamuoa ama utamuoa, mimi naomba uikate. Unamwachia nani akiwa kwa design kama hiyo? Saizi ni wewe ukae chini na yeye muongee hivi na hivi na hivi na hivi. The girl alikuja na akakubali kila kitu, akasema kweli hivi na hivi na hivi, all shit zenye zilikuwa pale na J nini na nini na nini. The girl akakwambia. Lakini sasa ikifika the point unasema eti nitafikiria. Utafikiria nini bro? Utafikiria nini? Nini hapo ya kufikiria? Which is mimi Farida ndiye mfiti. Mimi sitakuficha, na kama maybe nakosea, fans mniambie nakosea. Na know that niko side ya Farida tu, hapana, no. Sometimes wanasemanga angalia ubaya wa mtu lakini pia uone uzuri wake. Bro, pia uko na ubaya tu. Kuna ubaya wako uko mahali. Si tu wewe ni msafi, no. Si eti mimi ni msafi, no. Hata fan mwenye hapa si eti ni msafi, no. Kila mtu hapa ako na ubaya na ako na uzuri. Na vitu zu pass. Kitu hufanyika ndio mpate at least ka lesson kakusoma hapo hivyo. So zenye zilipita sawa, wanasemanga kuna msemo anasemanga ati tusaa aliyopita tugange yajaye. Eh? Mbona acha nikwambie kitu kimoja bro. I don't think kama baba yetu mzazi angekuwa na hiyo ni sijui niseme habit ama nini, nitaiweka aje yenye uko nayo. I don't think kama mimi na wewe tungekuwa at this point, no. Ama I don't think kama babangu na mamangu, which is pia ni wazazi wako, kama wangekuwa na hiyo ni habit yeah yenye uko nayo ama yenye unataka kuwa nayo, kama wangezeeshana, no, hawangezeeshana. Hata sisi wenyewe hatutungefika, hata wewe mwenyewe ungefika at the point yenye umefika kwa level ya masomo, ungekuwa hapo hivyo. So hizi vitu ni kukaa chini, cause pia wao walikaa chini, si tu watu wanakosananga in a relationship, watu kosana, hiyo na sikatai, watu kosana. So find time uende pale uongee na Farida, mjue venye una solve kitu, ndio mimi nitaamka hapa nikwambie kama kweli tunatafuta wazazi tuongee nao na kila kitu kiko sawa. Failure to that bro, mimi siwezi kusupport. Farida ndio bibi yako. Na hiyo ndio kauli nakuacha nayo. Farida ndio bibi yako. Wewe ni mdogo wangu lakini siwezi kuchuzia mtu utaoa, lakini Farida ndio bibi yako. Wewe unasema eti, unajua kuna point umesema eti one nitamuoa ama sijui tu wasichana ni wengi. That kuna kitu nimesikia. Nitakukataza. Kama wasichana sikatai ni wengi. But kitu ndakwambia kitu kimoja ni kuna mtu ambaye sema kuwa uzuri wa mwanamke ni tabia, wala si urembo. Kama ni urembo, hata mbuzi ni rembo sana. Ukiona mbuzi venye anakaa sweet. Eh? Na pia wanawake wenye mko hapa ni uzuri wa mwanaume si pesa. Unaona? Maana wanaume wengi ukichunguza vizuri, wanaume wengi wenye wamepewa pesa kuliko sisi hapa hivi tu maskini. Sisi tunajua kupenda, lakini wale wenye wako na pesa wajui kupenda. Sijasema hivyo ili mnivamie wanaume wenye mko hapa wenye mko na pesa, hapana, poleni. Lakini unajua pia mimi nakuwa mchokozi. So guys, hiyo ndio kitu nilikuwa nataka hapa, nimekuja tu kusema like nimetaka pia nyinyi muweze ku advise brother yangu, wacha hapa hivi your comment. Akuja apitie comment. Bro, nakuomba hii comment pitia yenye fan atakuwa ameacha hapa hivi so that ndio uweze kujua kweli lipi nzuri na lipi baya. Huwezi acha Farida akiwa kwa hiyo condition yako, hizo mavisu amepata kulipitia wewe nini na nini. Huwezi mwacha akiwa hivyo. Next unasema sijui wanawake ni wengi. No, wanawake ni wengi sikatai.
Lakini kutafuta kupata mwenye anakuvumilia, amejua hizo vitu zote umepitia na anakuvumilia, anakubali ukae na yeye, ni wachache mno bro. So kitu ufanye ni, hata unafanya nataka kuuma mic. Kitu ufanye ni tafuta Farida, mkae na yeye, muongee, msolve, ndio tutatoka hapa tuende kwa wazazi. Guys, kama nimesema anything mbaya hapo hivyo, mniambie, mnicorrect hapa hivi. Na kama pia nimeingia relationship ya brother yangu sana, mnisamee, but what I need nione brother yangu akiwa na furaha na pia nione Farida akiwa na furaha, cause dem amepitia pia, amepitia. Amepitia. Mimi sina mengi ya kuongea, wacha niache hapo kwa siku ya leo. Na anything ambayo itakuwa inatokea nitakuwa make sure nitakuwa nimekuletea hapa na nimeupdate. Hata chai kwa ya nani, anti kwa ya nani, ni yokota hapa, hata kama mtu mwenye sijui. Taletea hapa kama wana family mjue. So mnajua kitakachozaliwa tunakinyonyesha. So guys, before toka hapa hivi, make sure umesubscribe na ukisubscribe usahau kuturn on notification bell so that nikipost video YouTube ina kunotify ukiwa mtu wa kwanza sana unapata hiyo umbea ama hiyo chai ama hiyo update kwa mapema sana. Nawapenda sana kwenye mnanipenda, lakini haters endeleeni tukuchukia hivyo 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 tu. Na nikimalizia siku zote nasemangaje? Always